Afande Camillus Mongoso Wambura ambaye kimsingi ameniagiza na amenielekeza nipate kumkabidhi askari namba F8606 Koplo Kabongo Mkiramwene Reidi. Huyu ni askari wa kikosi cha kutuliza ghasia katika mkoa wetu wa Morogoro. Kama mtakumbuka, tumekuwa tukifanya naye kazi hizi za polisi, lakini wakati wa majukumu yake alipata kuumia, aliumia akiwa yuko kazini. Kwa hiyo jeshi limejitahidi kufanya matibabu na kuweza kumfikisha kwenye hali aliyonayo sasa hivi, lakini jeshi la polisi bado linamhitaji kuendelea kufanya majukumu yake. Kwa hiyo ikaonekana kwenye utembeaji wake kuna shida, namuona anatembelea magongo, lakini anahitaji kuja kazini kila mara. Kwa hiyo mkuu wa jeshi kupitia utaratibu wake, baada ya kumgharimia matibabu na kila kitu na ule utaratibu wa kupata fidia baada ya kuumia kazini, ameona ni busara sasa amtafutie chombo cha usafiri. Kwa hiyo leo hii tunafanya makabidhiano kwa niaba yake kuweza kumkabidhi hii pikipiki au bajaji ambayo ni MC 949 DQH ambayo imesajiliwa kwa jina lake tayari. Kwa hiyo maana yake ni mali yake, amepewa na mkuu wa jeshi kwa ajili ya kumwezesha kumsaidia kufanya kazi za polisi. Kwa hiyo bwana Kabongo, bwana F8606 Koplo Kabongo, mkuu wa jeshi ameamuru kwamba tukukabidhi pikipiki hii ikusaidie kwenye majukumu ya kazi, lakini sehemu pia ya motisha na kuweza kuthamini kile ambacho umekuwa ukilifanyia jeshi, na kwamba hata askari wengine basi wanapoona waone kwamba jeshi linawathamini wanapoumia au kupata madhara jeshi kazini. Jeshi huwa lina utaratibu wake kuweza kuendelea kumkumbuka na kumthamini yule askari. Afande Camillus Mongoso Wambura ambaye kimsingi ameniagiza na amenielekeza nipate kumkabidhi askari namba F8606 Koplo Kabongo Mkiramwene Reidi. Huyu ni askari wa kikosi cha kutuliza ghasia katika mkoa wetu wa Morogoro. Kama mtakumbuka, tumekuwa tukifanya naye kazi hizi za polisi, lakini wakati wa majukumu yake alipata kuumia, aliumia akiwa yuko kazini. Kwa hiyo jeshi limejitahidi kufanya matibabu na kuweza kumfikisha kwenye hali aliyonayo sasa hivi, lakini jeshi la polisi bado linamhitaji kuendelea kufanya majukumu yake. Kwa hiyo ikaonekana kwenye utembeaji wake kuna shida, namuona anatembelea magongo, lakini anahitaji kuja kazini kila mara. Kwa hiyo mkuu wa jeshi kupitia utaratibu wake, baada ya kumgharimia matibabu na kila kitu na ule utaratibu wa kupata fidia baada ya kuumia kazini, ameona ni busara sasa amtafutie chombo cha usafiri. Kwa hiyo leo hii tunafanya makabidhiano kwa niaba yake kuweza kumkabidhi hii pikipiki au bajaji ambayo ni MC 949 DQH ambayo imesajiliwa kwa jina lake tayari. Kwa hiyo maana yake ni mali yake, amepewa na mkuu wa jeshi kwa ajili ya